Mimi kwa majina naitwa Alawi Abdallah, ni katibu mkuu wa Jumuiya wa Tanzania ambao wanaishi nchini China. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wajumbe wote ambao wamehudhuria hapa leo, tumewaita kwa ajili ya kuweza kutoa azimio letu sisi kama jumuiya wa Tanzania ambao wanaishi nchini China, ambayo jumuiya ambayo inasimamia wafanyabiashara, wanafunzi pamoja na wafanyakazi ambao wanaishi nchini China. Jumuiya hii imekuwa na mwendelezo mzuri katika kuboresha maisha ya Watanzania ambao wanaishi nchini China kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2022 mpaka sasa. Jumuiya ambayo ina members ama watu zaidi ya 2,000 ambao wapo katika hiyo jumuiya. Kwa takriban miaka kadhaa sasa imekuwa ikifanya kazi za kusimamia maslahi ya Watanzania ambao wanaishi katika majimbo yote zaidi ya 40 ambayo yapo katika nchi ya China. Kwa hiyo kwa niaba ya wafanyabiashara wote duniani ambao ni Watanzania, kama inavyofahamika kwamba Tanzania ni nchi ambayo, amini China ni nchi ambayo inaongoza katika biashara ambayo inafanyika baina ya Tanzania na China. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara ama Watanzania ambao tunaishi China ndio watu ambao tuna run biashara ya Tanzania kwa zaidi ya asilimia 98. Kwa tumesimama hapa leo ama tuko mbele yenu katika kutoa tamko la pamoja dhidi ya wafanyabiashara wote kwamba tupo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya tangu alipoapishwa mwaka 2021 tarehe 29 mwezi wa tatu na kutumikia nchi kwa zaidi ya siku 1046 mpaka leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Sisi kama wafanyabiashara, kwa niaba ya wafanyabiashara wote tumekubaliana kwamba tutaondoka na Mheshimiwa Rais safari hii kwa mwaka 2025, na tumekubaliana kwa maana ya kwamba sisi ndio ambao tunaongoza biashara. Zaidi ya asilimia 98 ya biashara ambayo inafanyika Tanzania inatokea nchini China. Hilo linafahamika. Kwa hiyo kwa niaba ya wafanyabiashara wote tunasema kwamba safari hii tumekubaliana, hatumeamua kuondoka na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na naweza nikasema kwamba tumeamua kuondoka na wenye mali, tumeamua kuachana na madalali. Nafikiri sote tunafahamu namna gani ambavyo madalali wamekuwa sio watu wazuri katika nchi yetu, na tunaujua mwisho wa madalali na wanaweza kutufikisha ambapo sio pazuri sana. Sasa sisi kama wafanyabiashara ambao tumekaa katika kipindi cha miaka yote minne takribani sasa tangu mama alipoingia madarakani, tunaona ni namna gani ambavyo biashara ya Tanzania imekuwa. Sasa katika staili kama hiyo, hatuna budi kumsemea Rais Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kusimama naye na kuachana na aina zozote za madalali ambao wanataka kuja kuharibu image ya nchi, na hasa katika biashara, uwekezaji na maeneo mengine kama kilimo pamoja na utalii na kadhalika. Kwa hiyo na niseme tu kwamba hivi majuzi tumeona kundi la vijana ambao wamekuja sambamba na kutoa matamko yao ama kutoa maono yao juu ya namna gani ambavyo wanamsupport Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kupitia kampeni yao ya Mama Asemewe. Sisi vijana hawa tunawapongeza pamoja na kuwapa heko na kuwapa moyo kama kaka zao waendelee kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hawa ni vijana wasomi, ni vijana ambao wamejipambanua, wamekuja na takwimu za kisayansi kwamba ni namna gani ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anakubalika na anapaswa kupewa nafasi ya kuendelea kuiongoza nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 mingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tutawapa support na tumekuja hapa ili kuweza kuungana nao, lakini pia kuonesha msimamo wetu sisi kwa niaba ya wafanyabiashara wote ambao wapo hapo Tanzania. Naweza nikasema kwa niaba ya hao tumekubaliana hivyo kwamba tutaondoka na Rais Samia. Sasa uongozi wa Dr. Samia umejipambanua katika maeneo mbalimbali. Sasa mimi kama kiongozi wa diaspora ningependa kuzungumzia maeneo ambayo Rais Samia ameyagusa katika kuongeza mahusiano ya kimataifa baina ya Tanzania pamoja na nchi nyingine za kimataifa, especially China, kwa sababu mimi naishi China. Na nikisema China namaanisha ni dunia nzima, kwa sababu China ni nchi ya pili kwa uchumi duniani, lakini ni nchi ya kwanza kibiashara duniani. Lakini kama haitoshi, ni nchi namba moja kwa uwekezaji wa moja kwa moja katika nchi yetu ya Tanzania.
Hakuna nchi ambayo inaongoza kwa uwekezaji Tanzania tofauti na China, hilo linafahamika. Kwa hiyo jumuiya tukisema ama wafanyabiashara wa China tukisema, basi naamini wafanyabiashara wote wamesema. Wafanyabiashara walioko Kariakoo, wafanyabiashara walioko Mbeya, walioko Arusha, Morogoro, Tanga na popote pale, kupitia jumuiya hii yenye nguvu ambayo inalisha zaidi ya asilimia 98 ya biashara za Kitanzania zote. Sisi tukisema basi Tanzania imesema. Kwa hiyo kwa niaba yao tunasema, na leo tunataka tuwaoneshe ni kwa nini tunamsupport Rais Samia na anapaswa kama nilivyosema kupewa miaka mingine mitano ya kuendelea kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sote tunafahamu mara baada ya Rais Samia kuapishwa mwaka 2021 kwa mara ya kwanza, pamoja na kuongeza juhudi katika kulipanua ama kuboresha shirika la ndege la Tanzania, la Air Tanzania kwa kununua ndege nyingine sita, lakini tarehe 21 mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021 Rais Samia kwa mara ya kwanza aliruhusu ndege kufanya safari zake za moja kwa moja kutokea Dar es Salaam kwenda jijini Guangzhou nchini China kwa mara ya kwanza. Na yasema haya ni kwa ajili ya kuonesha ni namna gani rais huyu amekuwa ni rais wa kipekee katika kipindi cha miaka yote. Tangu nchi yetu imepata uhuru, hakujawahi kutokea safari za ndege za moja kwa moja ama shirika la ndege la moja kwa moja la kusafirisha watu kwa maana ya abiria kuwatoa Tanzania na kuwapeleka nchini China. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2021. Na Rais Samia alifanya haya yote katika kuhakikisha anaongeza ama anachagiza katika kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania. Kwa sababu wakati ule anakabidhiwa nchi kidogo, mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine kidogo yalikuwa yameyumba. Kwa hiyo alifanya vile kwanza katika kukuza mahusiano baina ya Tanzania pamoja na China, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kuongeza msisimuko wa kibiashara kati ya Tanzania pamoja na China, na hivyo kuongeza uchumi na mwisho wa siku kuongeza GNP ama GDP kwa vipato vya watu pamoja na nchi kiujumla. Sasa labda niseme faida ambazo zinatokana na ndege hii ambayo mpaka sasa ina zaidi ya miaka 3 ikiwa inafanya kazi na kuruka hewani. Niseme na muone namna gani ambavyo sisi kama wafanyabiashara tuna haki ya kumsemea Rais Samia, lakini pia kumuombea Watanzania waende naye sambamba mguu kwa mguu katika kumchagua kuwa rais wa awamu ya sita katika kipindi cha pili cha 2025 na 2030. Kwanza kitu ambacho kilifanyika baada ya ile ndege kuwepo, labda niseme tu kabla sijasahau, Tanzania ikaingia kwenye ramani ya nchi tatu pekee za Kiafrika ambazo zina ndege inayoruka moja kwa moja kutokea nchini kwao kwenda nchini China. Nchi hizo zikiwa ni pamoja na Ethiopia, Egypt pamoja na Tanzania. Yaani inamaanisha kwamba mtu akiwa anatoka let's say South Africa hawezi kupanda ndege ya moja kwa moja ya South African Airline kwenda nchini China, lakini kwa Tanzania inawezekana. Kwa hiyo mtu let's say anayetoka Malawi au anayetoka Rwanda ama Burundi anapaswa aje Tanzania kwa maana ya kufanya transit, apande kwenye ndege ya Tanzania impeleke moja kwa moja nchini China. Ni mafanikio ambayo hayajawahi kutokea tangu Tanzania imepata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, ndege hii imesaidia katika kuongeza watalii katika kipindi cha mwaka 2021 mpaka mwaka 2024. Kuna zaidi ya watalii 1,924,240. Hawa ni watalii ambao ni mchanganyiko kutoka Europe pamoja na nchi nyingine. Lakini hakuna asiyefahamu kwamba hakuna kazi ngumu kama kuconvince Mchina kuja kufanya utalii kwako. Lakini kupitia ndege hii ya Air Tanzania ilisaidia kuongeza zaidi ya asilimia 32 za idadi ya Wachina ambao walikuwa wana utayari wa kuja kufanya utalii nchini Tanzania. Katika kipindi cha miaka 4 naweza nikasema Wachina wamefanya utalii kwa zaidi ya asilimia 10 ya jumla ya watalii wote ambao wamekuja kutalii nchini Tanzania. Kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza na hakijawahi kutokea. Na ukiangalia Na Wachina nao wamekuwa na tendency ya kuja Tanzania kwa asilimia kubwa, na ongezeko hilo limeongeza katika kuongeza uchumi wa taifa pamoja na mtu mmoja mmoja. Sasa tusisahau kwamba ndege hii pia imesaidia kuwapatia fursa za biashara wa Tanzania ambao wanaishi nchini China. Sasa sisi kama jumuiya tunaona haya kwa sababu zaidi ya Watanzania 600 wananufaika na uwepo wa ndege ya Tanzania. Wale ambao wanafanya biashara za uagizaji mizigo wanafahamu, Watanzania ambao wanaagiza mizigo ya agiza leo pata kesho. Yaani kiufupi, leo hii Mtanzania ambaye yupo Kariakoo mfanya biashara anaweza akaagiza mzigo leo hii, sawa, na akaupata kesho, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Kwa maana hiyo imeongeza mzunguko wa biashara sokoni, lakini pia imeongeza vijana ambao wamekuwa na utayari wa kufanya kazi, kuagiza mizigo, lakini pia kutuma mizigo. Naweza nikasema kuanzia mwaka 2021 mpaka leo hii zaidi ya makampuni 68 ya Kitanzania yamesajiliwa na Watanzania nchini China na yanafahamika, yana vibali na yamesababishwa na uwepo wa ndege ya Tanzania. Makofi. Na haya hatuwezi kuyatenganisha, mafanikio haya hatuwezi kuyatenganisha na utayari wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya haya ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kujipambanua, lakini wanapata utayari wa kutafuta kipato kupitia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini pia kupitia uwezo wao wa kibiashara pamoja na mambo yote hayo ambayo yamechagizwa na uwepo wa ndege yetu ya Air Tanzania. Lakini bila kusahau imesaidia katika kuongeza uwekezaji, lakini au labda niseme kuvutia wawekezaji. Naweza nikasema 2021 mpaka mwaka 2024 zaidi ya miradi 1274 imesajiliwa ambayo ni ya China. Miradi hii imesaidia upatikanaji wa dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 11.8, ambazo pesa hizi zimepatikana kutokana na uwepo wa miradi ama ongezeko la miradi katika kipindi cha miaka minne, miradi ya kutokea nchini China. Na labda niseme tu, China ndio nchi ambayo inaongoza kwa FDI, yani direct investment, federal direct investment, ambayo ni uwekezaji wa moja kwa moja. Hakuna taifa lolote ambalo linaongoza katika uwekezaji nchini Tanzania tofauti na China. Na haya yote yameongezeka katika kipindi cha miaka minne kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2024, labda miaka mitatu hivi kasoro na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote yamesaidiwa ama yamechagizwa na uwepo wa ndege ya Air Tanzania. Sasa jambo jingine ambalo niseme Rais Samia amelifanya baada ya mwaka 2021, baada ya kuapishwa na kuingia madarakani na kuweza kutake nafasi ya kuitumikia nchi hii hasa katika upande wa diaspora. Na ni kwa nini tuendelee sisi ama tuje mbele yenu kwa ajili ya kuonesha namna gani ambavyo tunamsupport Rais Samia. Mwaka 2022, mwaka mmoja baada ya kuwa ameapishwa, Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kwa kutambua umuhimu wa Watanzania waishio nchini China, kutambua umuhimu wa wafanyabiashara, wafanyakazi pamoja na wanafunzi hasa ambao wanaishi katika mikoa ya kusini mwa China, zaidi ya majimbo 6 mpaka 8, Mheshimiwa Rais alianzisha ofisi ndogo ya ubalozi wa Tanzania jijini Guangzhou. Na ofisi hii ilianzishwa kwa mlengo wa kuwasaidia Watanzania, na sio Watanzania peke yao ambao wanaishi nchini China, bali Watanzania ambao pia walikuwa wakisafiri kutokea Tanzania kwenda nchini China kwa ajili ya kufanya biashara ama temporary leave na kuweza kurudi nchini Tanzania. Ofisi hii imesaidia kwa asilimia kubwa sana katika kupambana kukuza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kusaidia kupata visa, kuwatafutia pengine kufanya extension za visa kwa Watanzania ambao wamekuwa wakienda visa zao zinaisha, lakini imewasaidia katika kuwapatia passport wakati mwingine, ama kutafuta solutions za passport, passport zinavyopotea, passport zinavyoharibika, pamoja na changamoto nyingine za kibiashara. Tunafahamu China ni nchi ambayo iko mbali sana, zaidi ya kilomita 10,000 kutokea Dar es Salaam. Sasa Mtanzania huyu anapotoka kwenda kufanya biashara nchini pale China, anapokutana na changamoto za kibiashara, let's say ameenda amefanya biashara na Mchina, labda amedhulumiwa na vitu kama hivyo, ofisi hii imekuwepo na imekuwa tayari siku zote mstari wa mbele kuwasaidia Watanzania, na Watanzania wamekuwa wakisaidika katika kupata haki zao na kuweza kufanya biashara zao katika hali ya kujiamini. Hiyo kama haitoshi, ofisi hii imesaidia sana katika kuhakikisha uhalali wa makampuni ya Kichina ambayo yanafanya kazi nchini China. Makampuni hayo ili yasiweze kuingia katika migogoro na wafanyabiashara, lakini pia mfanyabiashara awe na uhakika Na ni nani ambaye anafanya naye biashara katika nchi ya China. Ofisi hii imesaidia kwa asilimia kubwa na imesaidia kukuza biashara kati ya Tanzania na China, lakini pia imesaidia kuongeza mahusiano baina ya nchi hizi mbili, lakini pia kuhakikisha wafanyabiashara wanakuza kipato chao pamoja na kipato cha nchi kiujumla. Na ofisi hii imekuwa inasimamia majimbo zaidi ya 6 ambayo yaliyopo katika kusini mwa China. Majimbo hayo ni kama Guangdong, Fujian, Guangxi, Hunan, Hebei pamoja na Henan. Haya ni majimbo 6. Ukizungumzia jimbo moja lina watu zaidi ya milioni 60. Yaani jimbo moja lina watu zaidi ya nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo ofisi hii ndogo imesaidia katika kuhudumia Watanzania, lakini pia kuhakikisha Watanzania wanafanya biashara na Watanzania, amini, na Wachina zaidi ya milioni 360 naweza nikasema kwa usalama na uhakika wa biashara zao.